Ya kaunti ya Nyamira wamejumuika Kemera katika Kemera Coffee Society na wakuu kutoka wizara na wakuu wa muungano wa wakulima KENAFF ili kujadili mustakabali wa sekta hiyo eneo zima la Gusii ili kuimarisha kipato na zao hilo kiujumla. Kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo moja kwa moja akiwa katika kaunti ya Nyamira atufahamishe yanayoendelea kwa sasa. Kombo.
Naam, asante sana Paul Kirobi na kupata vyema kabisa kutoka kaunti hii ya Nyamira, eneo hili la Kemera, ambapo hasa muda huu kutoka mida ile ya asubuhi tumeona kwamba wakulima wameweza kufika hapa mapema ange kupata mafunzo haya ya kuhusiana na kuimarisha kipato chao cha kahawa. So ukiangalia hali ya hewa sio nzuri vile, huenda muda wote kutoka sasa hivi kukanyesha, lakini ukiangalia mpiga picha wangu akituonyesha kwamba ni wakulima wengi wanaendelea kupata mafunzo. Ukitazama vizuri sana wengine wanaendelea kujiandikisha pale namna ambavyo watakuwa wanapata zao hili la kahawa. Tutakuwa nakaribisha wakulima hawa, pengine baadhi yao ambao tayari wameshapata mafunzo, pengine watueleze wao kama wakulima hasa ni kipi kile ambacho wanahisi kinachangia wao pakubwa hasa zao hili la kahawa wao kupata hela chache.
Yangu mimi ni mkulima wa Kemera. Mimi napongeza mambo hii semina ya leo. Tena tunahitaji hii mashine ya zamani ibadilishwe. Namba ya pili, wakulima wapate mapato hao mazuri kama acheli wa tunahitaji ongezeke iwe 100 na ile mbuni iwe 200. Tena tukitoka kwa shamba tukileta hapa kahawa, sisi tuwatoka hapa mapema sana, na ili kama tukifundishwa leo tupate walimu wengi wache mashindani ili wakuje kufundisha wengine. Kwa majina ni Samson Balongo.
Na asante sana. Pengine tuweze kupata vile vile mama ambaye tayari ashaweza kufikisha kahawa yake na leo amekuja tayari kupata mafunzo. Je, wewe unahisi ni kipi ambacho kinafaa kufanywa ili zao lenu la kahawa liweze kuimarika?
Kwa majina naitwa Josephine Kerubo, namba 3548. Nimefurahia kwa kufika hapa kwa hii nini, tumekuja kwa Kemera Society, tumekuja kuongea juu ya ukulimaji wa kahawa yetu, naona tunaendelea vizuri. Ningependa tu mtuongezee kama sisi wakulimaji, mtuongezee wafanyikazi wengi ili waweze kusomeza wakulimaji wetu, ili waweze kujua ya kwamba kahawa yetu ni ya muhimu, na tumefurahia sana. Ni hao tu.
Na pengine tuweze kupata muungano huu wa wakulima ambao hasa wameleta mafunzo haya siku hii ya leo. Pengine wewe ni kipi kile ambacho kimewasukuma ili muweze kuhakikisha kwamba wakulima wamefundishwa siku hii ya leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Chachelvin Julius kutoka KENAFF. We are here purposely to improve the productivity of yielding production and also to improve in the responsive use of chemicals and on how of the coffee tree nursery and establishment. Thank you.
Naam, asante sana. Nawe tu kwa kifupi tueleze hasa siku hii ya leo mrahipe songa tu hapo.
Kwa majina naitwa Anthony Hisa, nafanya kazi na shirika la Solidaridad kuweza kufunza wakulima katika ukulima wa kahawa, mradi ambao tunauita Pathways to Prosperity, ili kuweza kuhakikisha kuwa wakulima wameweza kunufaika na ukulima wa kahawa. Tunawaletea mafunzo na pia tunaweza kuwaunganisha na washika dau tofauti tofauti ambao wanafanya kazi katika ukulima wa kahawa, na pia tunahakikisha ya kuwa wakulima wameweza kupata soko ambayo inaweza kununua kahawa yao kwa bei iliyoimarika. Sasa kwa siku ya leo tuko hapa Kemera kuweza kufunza wakulima jinsi wanaweza kuboresha ukulima wao na pia kuleta washikadau tofauti kuweza kuwapa services na vile vitu ambavyo wameweza kuleta ili kuweza kuimarisha ukulima wao. So tunashukuru kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika kwa siku ya leo ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Asanteni.
Naam, pengine kwa swali tu kifupi, wakulima wanauliza kwamba je, mafunzo haya yatakuwa yanafanywa kila wakati ili wao waweze kubidiisha kuimarisha zao hili lao?
Okay, asante sana kwa hilo swala. We are planning to do it even 3 years in a year. That one will be one way of improving and one way of educating farmers. Asante sana.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Kumbuka kwamba hili ni mafunzo ambayo yanaendelea kwa sasa. Wakulima wanapata mafunzo mbalimbali namna ya kuweza kupanda zao hili, vile vile pia namna ya kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanajifunza kudhibiti magonjwa kutoka kahawa kutoka pande moja au nyingine. Kama ulivyoweza kusikia wengine wanasema kwamba waweze kubadilishwa mitambo ile ambayo ni ya enzi zile za mababu zetu, miaka ile ya ukoloni ambayo inafanya mpaka sasa hivi. Tutakuwa nazungumza nao na tangamana Nao ili kuhakikisha kufahamu, je, ni kipi kile wakulima hawa wanahisi ambacho kinawafinya. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika maeneo ya Nyamira. Kwa sasa tutakuwa